Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Ikiwa tayari imeanza ratiba ya ligi ya mabingwa barani Afrika, nazungumzia ligi ya timu bora kunako ligi husika, nazungumzia Tanzania, tunawakilishwa na Yanga pamoja na Simba. Simba wakianza wakifuata Yanga. Yanga wenyewe tayari wamecheza mchezo wa kwanza kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam na kutoa sare ya goli 1-1, Simba wakianzia ugenini mbele ya UD Songo kule Msumbiji na kutoa suluhu bila kufungana, yani 0-0. Dimba la Taifa jijini Dar es Salaam litaamua je, ni Simba anasonga mbele ama UD Songo. Lakini pia dimba la Botswana ugenini litaamua ni Township Rollers ama Yanga atakayesonga mbele kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini kunako shirikisho tunawakilishwa na timu ya Azam pamoja na KMC Kinondoni Manispaa, timu pendwa kabisa kutoka jijini Dar es Salaam. Lakini kubwa zaidi kwenye hili, kocha mkuu wa Simba Patrick Aussems kutokea Ubelgiji amekuja na kauli nzito kuliko ambayo imewalenga moja kwa moja TFF, shirikisho la soka Tanzania TFF, ambalo kubwa zaidi tunaelekea kutazama kwa kiasi gani nini alichokisema Patrick Aussems. Kaa tayari kupata taarifa na kupokea taarifa, hakikisha una subscribe. Baada ya hapo bonyeza alama kengele kwa sehemu sahihi na salama ya upokeaji wa taarifa mbalimbali kutokea ulimwenguni, Tanzania na nje ya Tanzania, kimichezo, kisiasa na mengine mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Novati, nikukaribishe, karibu uweze kukaa nami kuanzia sasa mpaka tutakapotamatisha taarifa hii. Kocha mkuu wa Simba Patrick Aussems amesema amefichua haoni kama kuna dalili za timu ya Tanzania kuweza kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa msimu huu kutokana na ratiba mbovu ya shirikisho la soka nchini TFF kuingiliana na shirikisho la soka Afrika, nazungumzia CAF. Aussems ametoa kauli hiyo akizilenga Simba anayoifundisha na Yanga ambaye inashiriki ligi ya mabingwa Afrika, huku upande wa shirikisho ikiwa ni Azam pamoja na KMC. Ikumbukwe Yanga alikuwa katika maandalizi ya michuano hiyo ya kimataifa katika kanda ya kaskazini, Arusha pamoja na Kilimanjaro, akianzia Kilimanjaro ambako jijini Moshi Tanzania, yani Polisi Tanzania ambako yenyewe ni wenyeji wa mkoani Kilimanjaro, wakiwa chabanga goli 2-0 kunako dimba lao la nyumbani. Lakini pia wakija katika dimba la Arusha na kuzungumzia Sheikh Amri Abeid Stadium Kaluta, mchezo wa kukata na shoka dhidi ya FC Leopards, mchezo ambao ulilalamikiwa kwa kina zaidi na Mwinyi Zahera Mkongomani kuhusiana na miundombinu, ikizungumzia viwanja, wakiibuka na ushindi wa goli 1-0, goli lilowekwa kambani na Papy Kabamba Tshishimbi dakika 81 baada ya mpira wa makosa kona, mabeki wa FC Leopards kukaa vibaya na kuweka kambani. Mwinyi Zahera anasema hakuwa na mpango wowote kuelekea kunako mchezo huo kutokana na ubovu wa uwanja, lakini akisema hawawezi kujiandaa kwenye uwanja mbovu na wakitegemea kushinda kunako mchezo wa uwanja mzuri wa kule Botswana. Kwa hiyo tunaweza tukashuhudia pia matumaini yakipotea kwa Mwinyi Zahera, lakini kocha huyo sasa anashikilia rekodi ya kufikisha Simba katika hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita. Anaamini nafasi ya timu ya Tanzania ikiwemo Simba na Yanga kufanya vizuri katika michuano hiyo ni ndogo tofauti na matarajio ya wengi. Akizungumzia na vyombo vya habari Jumatatu, Aussems amesema kuwa kutokana na ratiba ya ligi kuu bara iliyotolewa na TFF haiwezi kuwa msaada kwa timu ya Tanzania kuweza kufanya vizuri katika michuano ya CAF msimu huu. Nisiwe muongo, ratiba ya ligi imekuwa ya ajabu, inashangaza na sababu inatoa nafasi finyu kwa wawakilishi wa nchi katika michuano ya kimataifa. Sasa sioni kama kuna timu itaweza kufika kwenye hatua nzuri. Angalia mechi zetu za ligi kwanza na zile za kimataifa, hata kama itakuwa imeondolewa, lakini bado itaendelea kuziathiri timu zote za Tanzania ambazo zinashiriki michuano ya CAF. Na kwa sababu ya kuingilia kwa tarehe ya mechi, mwisho wa siku tunakwenda kuwatesa wachezaji kama ilivyokuwa msimu uliopita, na jambo hili linaumiza sana na linaniumiza pia. Hii ni kauli inayotoka wakati huu ambayo timu zote hizi zetu zinazoshiriki klabu bingwa barani Afrika, zungumzia Yanga pamoja na Simba, Yanga ikienda kwa mgongo wa Simba baada ya kufanya vizuri msimu uliopita wa 2018 baada ya kuingia katika hatua ya robo finali na kuiongezea Tanzania pointi 12 kunako zile pointi 8 ambazo ibaki nazo. Kwa hiyo zikiongeza pointi 4 kunako hatua hiyo ya robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Ikumbukwe Mwinyi Zahera msimu uliopita alikuwa ni miongoni mwa walalamikaji sana kunako ligi Ya Tanzania, haswa akilalamikia shirikisho la soka nchini, nazungumzia TFF. Lakini kubwa zaidi kwenye hili tukitazama kwa kina kuona ni kwa namna gani shirikisho la soka nchini TFF linavyokosa ushirikiano na muunganiko na CAF, ambako moja kati ya vitu ambavyo huweza vikaharibu ligi hii ni pamoja na ratiba iliyopangwa, ambako ratiba ya awali ilipangwa huenda ligi inaanza Agosti 24 na ndivyo itakavyokuwa, lakini timu ya Simba pamoja na wenzao Yanga ratiba imebadilika na masuala yamekwenda hivyo sivyo, kwa maana kwamba ligi kwa upande wa Simba inaanza Agosti 29 huku Yanga ikitaraji kuanza Agosti 28 kama sijakosea. Lakini kubwa zaidi tukiona kwamba TFF bado wanalegalega. Simba Sports Club wanarudi nyumbani kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam, haswa baada ya kutoa kombe la Ngao ya Jamii linalowapa upeo mzuri pia wa kuona ni kwa namna gani kikosi chao kilivyo vizuri. Magoli yaliyofungwa kunako mchezo huo wa Ngao ya Jamii yalikuwa kambana na Msudan Abrahman Elden Shiboub kutoka Sudan, lakini pia akiweka mawili, lakini Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka naye akihitimisha la tatu, lakini pia la nne likiwekwa na Francis Katanyambura kutoka Gor Mahia ya Kenya ambaye amesajiliwa na Simba msimu huu na ashaanza kuonyesha cheche kwa namna gani. Lakini man of the match kwa upande wangu siku hiyo HD Hassan Dilunga, man of the match, ambaye hata goli la kwanza lilikuwa likitokea mguuni kwake, la pili akifanyiwa madhambi pembeni na ikipigwa cross ama foul pamoja na anamzungumzia Shabalala, na hapo kumaliziwa na Eldin Shiboub ambaye alihakikisha kwamba dakika 90 zinamalizika Simba 4 Azam wana lambalamba 2 na kutwaa kombe hilo kwa mara ya tatu mfululizo 2017, 18 na 19. Simba wanaibuka kuwa mabingwa Ngao ya Jamii kwa mara ya tatu mfululizo kunako dimba la Taifa. Mchezo wa marudiano dhidi ya UD Songo ya Msumbiji unachezwa katika uwanja huo huo wa Taifa siku ya Jumapili. Upi utabiri wako? Unadhani Simba atafurukuta mbele ya UD Songo nyumbani ama matokeo yatakuwa kama yale waliyopata kule ugenini dhidi ya UD Songo, matokeo ya 0-0 wakilalamikia dimba kuwa bovu?